Ya kudhibiti bei za mafuta humu nchini EPRA kupandisha bei ya petroli kwa asilimia 7.4 na kufikia rekodi ya shilingi 195 na senti 53 pesa za Kenya kutokana na mabadiliko katika sheria ya fedha. Sasa wasafiri wamelazimika kulipa nauli maradufu, madereva nao wakisema kuwa watatwika mzigo huo wasafiri. Daniel Kihoro alizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hata baada ya mahakama kutoa amri kuzuia utekelezaji wa sheria mpya ya fedha ya mwaka 2023, mamlaka ya kudhibiti mafuta nchini EPRA iliongeza bei ya mafuta, nauli sasa ikianza kuwakaba Wakenya. Madereva kwa upande wao wanasema hatua hiyo itatatiza usafiri na kuharibu biashara ya uchukuzi humu nchini.
Unaona kutakuwa na commotion kwa sababu kila mtu si amefinyika, kila mtu amefinyika. Kusema tu tuongeze itoke 70 kuje 100, customer atalalamika, lazima itakuwa na commotion, lazima tutakuwa na shida, sijui itakuwa namna gani.
Juu hata unaweza pata driver akiendesha gari, unaweza pata upepe abiria kuanzia Nairobi mpaka Kericho, upate kama dereva hajaweka pesa kwa mfuko.
Kulingana na Benson Wanyoike, mwenyekiti wa Embassava Sacco, amesema sasa hawana budi kuwatwika mzigo wa safiri kwa kuongeza nauli, njia pekee itakayosaidia kutengeneza mazingira ya kazi.
Tumejaribu, lakini ile kitu ningesema imekuwa ngumu, sababu najua sasa kama serikali imepitisha maneno ya kuongeza mafuta na already wamedeclare hiyo, sisi hatuna budi. Tumejaribu kuongea na wa customers wakiteta, na ni kweli mwananchi wa kawaida amefinyika, lakini sasa tutafanya namna gani? Na ukienda kwa pump hawataki kujua.
Wakenya sasa watalazimika kukumbatia hali hiyo kutokana na kauli ya waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u aliyekiri kuongeza ushuru ni mojawapo ya hatua ambazo zitasaidia nchi kuepukana na mikopo na kusaidia taifa kujitegemea.
Hata baada ya Wakenya kuongezewa nauli kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta, Wakenya hao sasa wameitaka serikali kupunguza bei ya bidhaa zingine humu nchini ili kuifanya maisha yao iwe sawa humu nchini. Daniel Kihoro, Runinga ya TV47, Nairobi.